Jina naitwa Mercy Kyamba, ni mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Tunasimamia udhibiti ubora na tunasimamia mashauri, lakini pia kazi yetu nyingine ni kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano kati ya Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali pamoja na wadau wengine wote ambao tunafanya nao kazi. Tumeweza kushiriki katika maonyesho haya ya kimataifa ya Sabasaba kuanzia toka maonyesho yalivyofunguliwa, na tunatarajia kukaa mpaka maonyesho yatakapofungwa. Na maonyesho haya yamekuwa ni ya faida sana katika ofisi yetu ya Wakili Mkuu wa Serikali na kwa serikali pia ambayo tunaiwakilisha mahakamani. Kwa ujumla, kazi kubwa ambayo imefanyika katika maonyesho haya, tumeweza kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali ambao wanafika katika viwanja hivi vya Sabasaba kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria, na kwa sababu tunaamini kurudisha kwa jamii kwa kile ambacho tunakifahamu, lakini pia tunafahamu wananchi ambao walioelimika, na kwa upande mwingine pia wanaweza kuisaidia serikali kwa sababu inapunguza malalamiko na inawafanya wapate kujua taratibu zilizo sahihi. Jambo lingine la muhimu ambalo ofisi yetu imeweza kufaidika na maonyesho haya ni kwamba tumepata nafasi ya kuweza kutoa elimu kuhusiana na ofisi yetu na kutoa tofauti iliyopo kati ya ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali pamoja na ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ofisi yetu ya Wakili Mkuu wa Serikali ikiwa imejikita zaidi kwenda mahakamani, ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ni wakili wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo watu wamekuwa wakichanganya hizo ofisi mbili, lakini kwa maonyesho haya tumeweza kupata fursa ya kuwaeleza wananchi kuhusiana na hizo tofauti. Jambo lingine la tatu ambalo tumepata faida kwa kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba ni kwamba tumeweza kujenga mahusiano katikati yetu sisi na wadau ambao pia tunawawakilisha, kwa sababu ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali husimama mahakamani kwa niaba ya serikali na taasisi zake. Kwa hiyo kama ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali haiko kisiwani, ina wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwa kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba imepata nafasi ya kujenga mahusiano vizuri zaidi na wadau wetu, ikiwa pamoja na mahakama. Ndio maana tuko katika banda hili la mahakama, kwa sababu ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ni sehemu katika ule mnyororo wa utoaji haki madai. Jambo lingine ambalo ofisi hii imeweza kufaidika kwa kushiriki katika maonyesho haya ni kutoa imani kwa wananchi, lakini pamoja na wawekezaji na wale wafanyabiashara mbalimbali ambao wanatembelea katika mabanda haya. Kwa kuwepo wa ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali mahali hapa kunaleta imani kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kuja kuwekeza kwa sababu inasimamia utawala bora na utawala wa sheria. Pia ofisi yetu ya Wakili Mkuu wa Serikali inawasaidia wananchi na kutekeleza ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza A, B na C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaelekeza kwamba vyombo vyote vya serikali vinawajibika kwa wananchi. Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, ili kuhakikisha kunakuwa kuna ubora katika utoaji wa huduma zake kulinganisha na masuala ya kiteknolojia kwa kipindi hichi, imefanya maboresho ya mfumo wa usimamizi wa mashauri ili kuhakikisha kwamba mashauri yanakuwa yanasajiliwa kwa wakati. Mashauri katika huo mfumo pia unatoa taarifa mbalimbali na takwimu za kesi ili kuweza kutujulisha kwamba tunaendeleaje katika uendeshaji wa mashauri, kwa sababu mfumo huo utatoa nafasi ya kusajili mashauri kwa wakati. Mfumo huo pia utatoa nafasi ya kuhakikisha kwamba mashauri yakishasajiliwa yanamfikia wakili muhusika anaendesha mashauri kwa wakati, na wakili muhusika ambaye anapewa mashauri hayo kwa wakati pia anaweza kuhuisha taarifa za mashauri hayo kila anapokwenda mahakamani. Lakini pia mfumo utatusaidia kupata taarifa mbalimbali, ripoti za kesi tunazoendesha, kesi zilizosajiliwa kwa kipindi fulani, kesi ambazo zimemalizika, kesi ambazo tumeshinda, kiwango cha fedha ambacho tumeokoa, kesi ambazo tumekuwa tumeshinda na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza.